Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan kutokea Sudani Kusini. Kwa mara nyingine tena Yanga wameweza kuipachika mabao mengi klabu ya soka ya Zalan kwa sababu Yanga wamefanikiwa kuiburuza mabao 5-0 klabu ya soka ya Zalan kutokea nchini Sudani Kusini. Kwa upande mwingine, Yanga siku ya leo waliweza kucheza mpira mmoja mzuri sana kwa sababu waliweza kuposesi mpaka kuscore magoli katika kipindi cha pili. E bwana, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga na jinsi ambavyo imeweza kuiburuza mabao mengi klabu ya soka ya Zalan, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu ambao Yanga wameweza kushinda magoli 5-0? Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga dakika 46 kupitia kwa Farid Mussa Malik Shah aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza akipokea pasi safi kutoka kwa Faisal Salumu ambaye kwa jina la Feitoto. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga lilipatikana dakika ya 56 kupitia kwa Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko. Kama kawaida akaweza kupress nje ya boksi na kuiandikia Yanga bao la pili. Lakini bao la tatu la Yanga likafungwa na rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa Fiston Kalala Mayele dakika ya 59. Na bao la nne la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa dakika ya 62 mara baada ya Joyce Lomalisa Mutambala kupiga krosi safi na Mayele akaweza kuiandikia Yanga bao la nne na ni bao la pili ndani ya dakika ya 62. Na bao la tatu la klabu ya soka Yanga limeweza kufungwa dakika ya 66 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele na kukamilisha hat-trick yake. Kwa sasa Mayele amekutana na Zalan mara mbili, ameweza kufunga hat-trick michezo yote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha performance ya hali ya juu katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Zalan. Mechi mbili, magoli 6 katika mabao 9 ambayo Yanga ameshinda mbele ya Zalan. Mayele ameshinda magoli 6, na ikumbukwe katika ushindi wa bao 4, bao la Faisal Mayele ndiye aliweza kutengeneza assist. Kwa hiyo tunaosema Mayele amehusika katika magoli 7 ndani ya magoli 9 ambayo Yanga wameshinda mbele ya Zalan. Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutinga raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika kwa kushinda mabao 9-0 katika michezo miwili mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Cha kwanza, CAF wameweza kuposti hat-trick ambayo ameweza kuifunga Fiston Mayele na kuandika hivi hivi: hat-trick kutoka kwa Fiston Mayele katika raundi ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni akaunti rasmi ya CAF ambapo wameweza kuposti hat-trick kutoka kwa Mayele katika raundi ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tena wameweza kutumia lugha ya Kiswahili wakionyesha kwamba Yanga Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri sana, na kwa upande mwingine wameweza kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini mara baada ya kuposti hivyo haikuishia hapo. CAF vile vile wakaweza kuposti mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, kisha wakaipeleka Yanga moja kwa moja makundi kwa kuandika maneno yanayosema hivi: Will they manage to qualify to the group stage for the first time since 1998? Hapo akimaanisha kwamba Yanga wataweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena tokea mwaka 1998. Kwa maana kwamba CAF wanaona Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri. Je, wataweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika? Huo ni ujumbe mzito ambao CAF wanauliza kwa mashabiki na Wachezaji wa klabu ya soka Yanga. Ikumbukwe Yanga kwa sasa anamsubiria mshindi kati ya kikosi cha St George ya Ethiopia na mshindi kati ya Al Hilal ya nchini Sudani. Mmoja wapo watakwenda kukutana katika raundi ya pili, na wakikutana katika mchujo huo Yanga akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja anakwenda makundi. Ndio hivyo, CAF tayari wameshaanza kuiona Yanga huenda ikatinga makundi moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo imekuwa imeonyesha kiwango bora sana katika mzunguko huu wa kwanza, na ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko timu yoyote katika mzunguko huu wa kwanza. Nenda eneo la comment ka comment kama ni mshabiki wa Yanga Mtanzania, nenda eneo la comment kama unaamini Yanga wataweza kutinga hatua ya makundi, hebu gonga like hapo, kisha enda eneo la comment ka comment unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Asante, bye bye.